Karibu na asante kwa kuendelea kuitazama Ayo TV na millaradyo.com. Zikiwa zimesalia saa chache kuweza kukamilisha mwaka 2018 panapo majaliwa, acha tujikumbushe moja kati ya kauli ya Rais Magufuli aliyoitoa mwaka 2018 wakati wa ziara yake ya kanda ya Ziwa Septemba 9 akiwa mkoa wa Simiyu, wilaya ya Meatu, ambayo ilipokelewa kwa namna yake na ikawa kama gumzo hivi, na baadhi ya maeneo Tanzania wakaanza kuitekeleza kauli hiyo. Ni pale aliposema Watanzania wafanye kazi kwa bidii ili wapate chakula kisha wazaane kwa wingi.
Ninajua waziri hapa anapenda kuzungumzia uzazi wa mpango, na ndio maana mimi mambo mengine huwa sikubaliani nao. Ukupangira kubyara alama kiuli nako neo kalebina. Ziko nchi zilipangiwa mpango wa kuzaa, leo wanajuta, wanatafuta mtu wa kuzaa katika nchi zao. Kuna nchi moja hapa sitaki kuitaja, idadi ya wazee imekuwa nyingi kuliko idadi ya vijana, na vijana hawataki kuzaa. Maana yake baada ya miaka kadhaa inayokuja taifa hilo halitakuwepo. Walipanga mpango wa kuzaazaa mmoja mmoja. Beburu wazunyaga nabudika geto wafume koto. Mimi nawaeleza ukweli, mtadanganyika kwa mipango mingine ya ajabu sana. Tunachotakiwa Watanzania, tuko milioni 55, ni kuchapa kazi ili kusudi utakao wazaa uwalishe. Wale ambao hawafanyi kazi, wavivu wavivu, ndio wanajipangia watoto. Analima mwaka mzima na kategemea kwa mnazi kamoja, wategemea katunumbu tubili. Huyu akipanga uzazi sawa. Saa nyingine hata uzazi utakataa tu, kama ushipi ukubyara gete ukuturu ukubyara ukoyishene na tunakucheke na ntu ukubyara. Nasema uongo ndugu zangu wa Meatu? Nasema uongo? Ukubyara lensara, ukubyara lensara kirona abule rotolinga. Inawezekana mtasikia kesho watapinga mno. Watu wameshaingizwa mawazo ya ajabu katika nchi. Wewe wangu ulikosha ukazunya kujosurwa. Wasulia kapa wasuli ng'ombe ni wewe wakasurwa angu uzazi wa mpango. Ninawaambia haya ni mawazo yangu, inawezekana yasiwafurahishe sana watu, lakini ni lazima niwaambie ukweli. Mlinichagua kwa ajili ya kuambia ukweli. Ninawaambia hayo ndiyo mawazo yangu. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli, lakini kuzaa ni muhimu, ni muhimu. Mara cha majira, wewe mfurahi ya majira, na wewe nangu wipangira majira. Hero masa.
Baada ya kauli ya Rais Magufuli kuwataka watu wazaane kwa wingi, ilionekana kuwafurahisha Watanzania walio wengi, na ndiyo maana wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa mkoa wa Geita Novemba 27, miezi mitatu baada ya kauli hiyo, mbunge wa Geita Vijijini Joseph Musukuma akiwa kwenye jimbo lake mbele ya Waziri Mkuu kwenye mkutano wa hadhara akasema wametii kauli ya Rais Magufuli na mwenye watoto wachache kwenye jimbo lake ni kuanzia 15 hivi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Wasukuma hasa wa jimbo hili tumetii sana kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba hakuna kuzaa kwa uzazi wa mpango. Tunazaa, yani hapa mwenye watoto wachache 15.
Baada ya kukamilisha ziara yake Waziri Mkuu Novemba 30 mkoa wa Geita, akiwa njiani kuelekea uwanja wa ndege wa Chato, alisimama kuongea na wananchi wa Katoro. Ndipo mbunge wa jimbo la Busanda Lolesia Bukwimba Akapata nafasi ya kumwambia waziri mkuu kuwa idadi ya watoto wanaozaliwa kituo cha afya cha Katoro ni 700 kwa mwezi.
Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tujengewe hospitali kubwa hapa Katoro iweze kuhudumia wananchi hawa eneo hili la Katoro pamoja na jimbo la Busanda kwa ujumla, kwa sababu huduma ya afya imekuwa ni tatizo kubwa. Ukifika pale kwa mwezi tu mmoja, watoto wanaozaliwa hapa Katoro kwenye kituo cha afya ni zaidi ya 700, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tunahitaji huduma za afya, na wanaenda kutibiwa kule hospitali ya rufaa, ukifuatilia wengi wanatoka hapa, wanatoka jimbo la Busanda, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo kama nilivyokudokeza siku tulivyokuwa Nzera, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba sana, nakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, japokuwa ukijui Kisukuma.
Ombi hilo la mbunge wa Busanda kuomba wajengewe hospitali kubwa kwa kuwa idadi ya watoto wanaozaliwa kwenye jimbo lake ni 700 kwa mwezi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akajibia mipango ya serikali ya awamu ya tano kwenye eneo hilo.
Wanaojifungua hapa nimesikia 700, kule nisikia 500, kumbe kweli kazi kubwa. 700 kwa mwezi. Oh. Kweli mnaitekeleza wito wa Mheshimiwa Rais. Tutawahudumia. Mheshimiwa Mbunge, tulia. Tutakuletea huduma kwa takwimu hii. Leo mkono na wananchi hawa, lazima tukuletee kituo kikubwa sana cha kutolea huduma za afya zote. Mimi nasema serikali hii tunasema na tunatekeleza. Hii ni serikali ya kusema na kuahidi na kutekeleza, sio ya maneno.
Hii ni Ayo TV na mimi ni Khamis Abdallah, nikutakia kila laheri na karibu, endelea kuitazama Ayo TV 2019.